Ndugu zangu wa Tanzania ambao mnatutazama na kutufuatilia, awali ya yote kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye ukarimu, lakini ziada za kheri zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo ada yetu katika kituo chetu cha Firdausi Dua Center, leo tena tumewaita ndugu zangu wanahabari kuweza kuzungumza nanyi kwa kuwa tuna mambo mengi yaliyokuwa bora na mazuri katika kuyawasilisha katika jamii au katika umma ambao wanaotufuatilia. Kituo chetu cha Firdaus Dua Center kama kilivyokuwa kawaida yake kina mambo makubwa ambayo siku zote kinakwenda kuyaibua au kwenda kuyafanya. Kutokana na management ya kituo tumekaa, tumepanga, tumefikiria na tukaamua kuweka mkakati wetu. Mungu akipenda, akituwezesha, mwaka huu tunakwenda kufanya dua kubwa kabisa. Dua hii ni dua ambayo tunakwenda kufunga mwaka. Matarajio yetu ni makubwa katika kufunga mwaka, kama mipango yetu itakwenda vizuri, kwa sababu tunawasiliana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ajili ya kuweza kuifanya dua hii katika uwanja wa Mkapa. Ndio tunatarajia tutaenda kufunga dua yetu hapo, kama mambo yetu yatakuwa yamekwenda vizuri vile tulivyokusudia, kwa sababu tunazungumza na wizara na tumepewa mkakati wa kwenda kuonana na mkurugenzi wa michezo kwamba mipango ikienda vizuri tutautangazieni umma wa Tanzania kwamba matarajio tuliyokuwa nayo mpaka sasa tunataka kwenda kufanya dua kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dua ya kufunga mwaka. Na matarajio pia na dhamira yetu kama wana kituo, tunakusudia mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipenda Mola, insha Allah. Tupo katika mikakati na utaratibu huo, huku tukiwa tunaendelea kuhakikisha mipango yetu ili iende vile ambavyo tumepanga. Na dua hii kijana wetu Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri tunatarajia atatua na helikopta pale katikati ya uwanja akiwa na mashehe kadhaa. Hii ndio dhamira yetu. Tutakwenda kufanya jambo tunaamini si tu kwenda kuistua na kuwastua wanga na wachawi katika Tanzania, bali tunaamini wanga na wachawi katika dunia nzima watapata taarifa ya kijana huyu, na ndio maana tunasema Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ni mume wa wachawi. Tukisema hivyo tunajua kuna watu tunawasikia wanapiga piga kelele juu ya Sheikh Sharif, na hao wanaopiga piga kelele tunajua kuna watu Mungu kawapa wanamiliki mashule, kuna watu tunajua wanamiliki misikiti, kuna watu tunajua wanamiliki majumba yao. Watu wengi wamekuwa na hofu ya kijana huyu kwa sababu ni mume wa wachawi. Tunajua kwenye mashule yao wana vitu ambavyo wameviweka. Sasa wakisikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri anatoa misukule, anafukua mauchawi katika maeneo mbalimbali, kwa kuwa wanamiliki hivyo na kuna vitu wao wameweka humo kwenye mashule yao, kwenye misikiti yao. Wengine wameweka kwenye misikiti ili mradi wasitaki watolewe na watu, wengine wameweka kwenye mashule. Leo mashule mengi watoto wanaanguka, watoto wanapata maradhi ya ajabu ajabu, mpaka mtu unaweza ukawaza kwamba kwa nini umepeleka mtoto wako shuleni, kwa sababu ya mambo yalikuwepo. Na katika operesheni zetu ndani ya wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, ikiwepo wilaya ya Kigamboni, wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni. Wilaya hizi zote tano kutakuwa na operation maalum. Kwa sasa tupo katika wilaya ya Mkuranga, tunafanya operation katika mashule. Yaani mashule yote tunafanya operation. Tukimaliza Mkuranga tutaingia Kigamboni. Tukimaliza Kigamboni tunaingia Temeke. Mashule yote tutapita bila ya kuogopa nani kasema nani hajasema, tutafanya operation maalum. Na shule ambayo wakizuia tusiende kufanya operation yetu ya kuondoa yani mauchafu misukule iliyowekwa kwenye mashule, tunajua hao ndio watakuwa wanga na wachawi wanaohusika katika mashule yao. Kwa kulizingatia hilo, ziara hii itakwenda, na ziara hii naamini kama mipango yetu itakaa vizuri ya dua kubwa ambayo ya kwenda kufunga mwaka tutakaoifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaamini dua hii itaitikiwa na watu wengi, wadau mbalimbali kutoka nje ambao mpaka sasa wanatamani sana hii dua tuifanye mapema, lakini insha Allah tutawaita sasa kuambia dua itakuwa lini. Hii tumeeleza mikakati michache ambayo tunayo, lakini leo tuna wazungumzaji wengi. Tunaye hapa kaimu SHEKHE Sharif Sheikh Hussein Mkarimu Alhabibi, huyu ndio kaimu shekhe, yani akitoka Sheikh Sharif katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center anafuata mwamba huyu ambaye yeye ndio leo naye atazungumza. Lakini Alhabibi tunaye pale, umeona bana, mwenezi wa kituo hiki Tunamwita mwenezi kwa maana yeye ndo anakuwa msemaji wa kituo chetu hiki, Alhabibi Shekhe Shaidu Kiroboto, yeye ndo msemaji wa kituo hiki. Lakini tunatarajia kuwepo na Shekhe Maulana Al-Abshi, naye atakuwepo hapa, alkadhalika Shekhe Ibrahim Mkongomani kama Mwenyezi Mungu atamjalia, kwa sababu yupo katika jamu hapo jirani, naye pia anatarajia kuwa ni mmoja katika watu ambao watazungumza hapa. Tuna mengi mazuri ambayo tunazungumza, tunajua tunazungumzwa na wanaotuzungumza, tunajua kwa nini unatuzungumza. Wengi wao nyuma yao wana viringe vya uganga, na ndio maana sababu wamejitokeza, wanasema mengi katika kusema, na wengi wanasema juu ya usharifu, sharifu feki. Tunasikia kuna masharifu feki wanazungumzwa. Hakuna sharifu feki, mimi nasema sharifu ni sharifu, hakuna sharifu feki. Sharifu ni sharifu, na nitakuja kuzungumza. Kuna wengine wanasema usharifu unatokana na ukoo wa Mtume. Muona bwana, kuna maswali, kuna hoja ambazo tutazungumza. Ukoo wa Mtume unatokana kwa Mtume mwenyewe alikuwa sharifu. Ukoo wa Mtume unatokana kwa nani? Saidina Ali alikuwa sharifu. Ukoo wa Mtume unatoka kwa nani? Hussein na Hasani walikuwa masharifu. Manake hawa wote tunajua namna walivyozaliwa, tunajua uendelezaji wake ukoje. Tutakuja kuzungumza sharifu ni sharifu. Katika lugha ya Kiswahili sharifu ni nani? Na anafanya kazi gani na yukoje? Watu wa Afrika Mashariki wanajua zaidi maana ya masharifu wale tunaowazungumza, inshallah biidhnillah karimu.
Ili nizione nijifunze kitu kutoka kwake. Anasema kuna maji ya upako anatoa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Sisi tunatoa ya maji ya Fathul Jasad, haya yanatoka hapo, na kama tungepata maji ya upako tungetoa. Tunaamini kutoa maji ya upako si dhambi pia vile vile. Kwa imani yangu mimi najua na kwa elimu yangu ndogo niliyokuwa nayo, siamini kwamba mtu ukitoa maji ya upako labda unapata dhambi. Labda watu wanachukulia neno tu, neno upako. Hii neno upako ni nini? Inawezekana kuna watu wanatakiwa wapelekwe darasani kidogo, yaani wafundishwe kidogo, kwa sababu huu Uislamu sio dini ya mtu. Alafu mwanaume unapozungumza katika Uislamu, hata kama unatoa fatwa, hebu jitahidi ukaze sauti kidogo. Kuna watu nasikia wanazungumza kwenye mitandao, sauti wanazilegeza legeza. Sema sauti ya kiume, alafu watu wakusikilize unazungumza nini. Jenga hoja yenye mashiko. Yaani ukijenga hoja yenye mashiko kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, tutakujibu. Sisi tushazoea kuzungumza na mawahabi wengi tu. Hawa mawahabi wengi wanakataa mara maulidi, sio wanakataa nini. Ukikataa maulidi huwezi ukamjua mtume wewe. Na huwezi ukazungumza jambo la mtume kwa kujionyesha kwamba unajua wakati ushakataa maulidi. Kila kitu ukifanya mawahabi huwa ndio watu wenye kupinga pinga vitu vya namna hii. Tutakuja kueleza katika vile ambavyo vitu wanavyokuja kihoja kabisa. Huko mbele tutakuja kuvizungumza. Sasa ninayo Sheikh Shaidu Kiroboto. Yeye huyu anataka kuzungumza, lakini naamini anazungumza upako ni nini. Tunataka yeye azungumze upako nini, mafuta ya upako. Sisi tuna mafuta ya panguso na maji haya ya Fathul Jasad, lakini tukiupata upako na tukijua unatengenezwa na vitu ambavyo sio haram, sio najisi, sisi tunaweza tukayatoa hapa maji ya upako, si dhambi kabisa. Sheikh Said, karibu tafadhali.
Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu ukiwa kama ni kiongozi wa dini, yani kutoa fatwa ya kidini ya kukataza upako, neno upako. Sheikh Sharifu hana mafuta ya upako wala maji ya upako, lakini mimi ninapata kumshangaa au kumstaajabu shekhe ambaye anaweza kusimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuharamisha hii kitu inayoitwa upako au kuharamisha neno la upako kwa kutumia tafsiri ya Baraza la Kiswahili. Yani Baraza la Kiswahili likawa ni sababu shekhe asimame kwenye mimbari kuharamisha kitu kwa kutumia tafsiri ya Baraza la Kiswahili, ambalo baraza hilo la Kiswahili kwa tafsiri yao ilianza huenda ni miaka hii ya 70 au miaka ya 60 kuja mbele. Swali la kujiuliza, Waislamu ambao walikuwa wanaishi kabla halijaanzishwa Baraza la Kiswahili, wao walikuwa wanatumia fatwa gani katika kuiharamisha tafsiri ya neno upako? Naomba mnisikilize kwa makini waandishi, na hili natakiwa mlipeleke kama lilivyo. Waislamu ambao walikuwepo kabla halijaanzishwa Baraza la Kiswahili lililo tafsiri neno upako kwamba maana yake neno upako ni kumpaka mtu awe kuwa mtu fulani katika mlengo wa dini fulani, kabla ya Baraza la Kiswahili halijatoa maana ya tafsiri ya tamko la neno upako, Waislamu wa wakati huo walikuwa wanatoa fatwa gani ya kidini inayohusiana na tamko neno upako, mpaka inafika pahala shekhe anasimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anashindwa kuzungumza aya ya Allah, anashindwa kuzungumza hadithi ya Allah, anashindwa kunukuu maneno ya wanachuoni yaliyojaa katika vitabu mbalimbali, kwa sababu wanachuoni wa kifikihi hawajaacha neno lolote katika Uislamu, hawajaacha tamko lolote la kisheria katika Uislamu, mpaka wewe umekosa katika vitabu vya kifikihi. Mwanashekhe na mwanazuoni waliohangaika na kutaabika katika dini hii kufanya juhudi kubwa mno za kuwaelimisha Waislamu na kuwaweka sawa kuhusiana na dini yao, eti umekosa neno la kuharamisha tamko upako mpaka uende ukaazime kwa baraza la Kiswahili likusaidie kueleza kuhusiana dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu upako. Hii tunaweza tukazungumza kwamba ikiwa kutakuwa na masharifu feki, hiyo pia hatuwezi kupinga, lakini sio Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Lakini shilingi ukaigeuza upande wa pili, lazima ufahamu pia lazima kutakuwepo na mashehe feki, kwa sababu ikiwa